Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unaendelea muda huu ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa vilabu, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Mchezo huu unamkutanisha kocha wa zamani wa Simba Steven Mendrobrek akiwa ndiye kocha wa FAR Rabat na kocha mpya wa Simba Sports Club Didier Gomes Da Rosa. Na mchezo huu umeweza kuanza mapema tu saa 12 jioni, ikiwa siku ya leo ni Jumamosi tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 katika uwanja wa Centre SportFil majira ya saa 12 kwa saa zetu za Kitanzania, lakini ni muda wa saa 10 kwa kule Morocco. Lakini kwa upande mwingine mechi hii inashindwa kurushwa live kwa sababu Simba ndiyo wanaohusika na swala la kurusha mechi hii. Kwa hiyo kwa upande wao wamesema kwamba watatoa taarifa kupitia klabu yao katika mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo endelea kukaa nasi hapa hapa, tutakwenda kukupa taarifa kuhusiana na mtanange huu. Lakini fahamu kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo dhidi ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Basi golikipa siku ya leo ni Ali Salim, huyu ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini captain wa kikosi cha Simba siku ya leo ni Shomari Salum Kapombe akiwa anacheza namba 2, namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala. Na namba 4 siku ya leo ni Henoki Inonga Baka, huu ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku namba 5 akianza Pascal Sejiwawa. Namba 6 ni Erasto Edward Nyoni, namba 7 ni Peter Banda akiwa amevaa jezi namba 11 iliyokuwa ikivaliwa na Luis Jose Miquissone, na namba 8 siku ya leo ni Jonas Gerard Mkude. Hatimaye siku ya leo kiungo mkabaji wa Simba Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu ameweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba Sports Club baada ya kukaa nje kwa utovu wa nidhamu. Lakini namba 9 siku ya leo ni Chris Kope Mushimba Mugalu, na namba 10 siku ya leo ni Larry Kamucha Chabwali, ya 11 ni Bernard Morrison. Kwa haraka haraka kikosi cha Simba Sports Club basi kina wachezaji wawili wageni. Hapa tukienda kumwongelea Peter Banda na mchezaji anayefahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiki ni kikosi matata sana kwa sababu wanatumia mfumo wa 4-2-3 1, ni mfumo ambao kocha Didier Gomes Da Rosa anapenda kuutumia. Lakini katika upande wa wachezaji wa akiba tunaona Simba wana wachezaji wa akiba, kuna wachezaji 8 wachezaji wa akiba, na wachezaji hao 9 wachezaji 9 wa akiba kuna Israel Patrick Mwenda, Gadieli Michael, Hassan Dilunga, Sadio Kanouté, huyu ni kiungo mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kuna Ibrahim Ajibu, kuna Sako Pape Osmani Sako, Yusuf Muilu, Duncan Nyoni na Jimson Mwinuka. Hiko ndicho kikosi cha Simba siku ya leo ambacho kinacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki muda huu katika uwanja moja uwanja mkubwa sana wa Centre SportFil kule Morocco. Tutaendelea kupa matokeo kuhusiana na mchezo huu kwa sababu mchezo huu hamna kituo chochote kile cha TV kinachoupeleka live kutokana na Simba wenyewe kusema kwamba watatoa taarifa na watahusika na mchezo huu. Kwa hiyo kama hujasubscribe channel hii, hebu subscribe ili uwe wa kwanza kupokea matokeo ya Simba siku ya leo. Na sisi wenyewe tunapenda kutoa pole kwa wale ambao wote walikuwa wakitaka kufuatilia mchezo huu live, ni kutokana na sababu ambazo Simba Sports Club wenyewe wameweza kuziona ziko nje ya uwezo wao na wanataka ukiangalia kikosi chao wao wenyewe kabla ya kuja nchini Tanzania. Mchezo huo unazikutanisha Simba na FAR Rabat. Tukiangalia FAR Rabat ni timu kubwa ambayo inakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo muda huu wapo kumenyana. Kwa hiyo kama hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupokea matokeo ya mchezo huu wa Simba dhidi ya FAR Rabat, kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa Simba chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa wakiwa Morocco baada ya kuweka kambi, na ni mchezo wa kwanza Simba bila kuwepo Chama na Luis Jose Miquissone. Dondosha maoni yako, unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.